Na mtazamaji, mtangazaji mashuhuri marehemu Catherine Kasavuli amezikwa nyumbani kwao katika kijiji cha Zululu, kaunti ya Vihiga, katika hafla iliyohudhuriwa na wakaazi pamoja na viongozi mbalimbali.
Naam, katika hafla hiyo wito ulitolewa kwa serikali kuimarisha huduma za afya ili kupunguza gharama ya huduma za afya kote nchini.
Laura Otieno ana taarifa kamili.
Mamia ya watu walijitokeza katika shule ya upili ya Nyang'ori, kaunti ya Vihiga, kumpa mkono wa buriani marehemu Catherine Kasavuli. Kasavuli akimiminiwa sifa kwa utendakazi wake haswa katika kutoa mafunzo kwa wanahabari wanaochipuka na kutoa mwelekeo wa sanaa ya wanahabari nchini.
Poleni sana kwa familia Martin. Pole, pole, pole sana. We are together. We will miss Kasav. We launched Vuka with Kasav. Kasav and Hamani Gambi helped me a lot to set up a Vuka station, which is the #1 station in this region.
Wakati huo huo, familia yake pia ilimtaja kama mwandani wa karibu aliyezingatia utengamano ya jamaa zake.
Hakukuwa tu shangazi, bali alikuwa kama dada yangu. Aliconfide in me and my sister mambo mengi sana mwezi wa Oktoba, na tunashukuru kwa hiyo nafasi alitupatia.
Catherine Lali, my best girl. Catherine alifanya, na mimi napenda nyama, alifanya walikuwa wananinunulia nyama kwa ajili yake. Na wakati alipata kazi, he was always entering the home with
Nafasi inachukua.
Viongozi mbalimbali waliohudhuria hafla hiyo wakiwemo Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula, kinara wa NARC Kenya Martha Karua, Waziri Ababu Namwamba na wengineo, wote wakiirai serikali kuimarisha huduma za afya nchini.
Jukumu kubwa kwa kitaifa na kwa mpangilio ya kitaifa ni kuona vile tunaweza tumia rasilimali zetu vizuri kama Wakenya, tujaribu kupunguza mzigo ambao hutokana na magonjwa ama maradhi mbalimbali, na haswa kama yale ya saratani, kwa sababu yanaweza umiza jamii.
Huku mamia ya watu wakijitokeza kumpa Catherine Kasavuli mkono wa buriani, wito umetolewa kwa serikali kuhakikisha kuwa inaimarisha huduma za afya humu nchini kwa manufaa ya Wakenya. Laura Otieno, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Vihiga.
Naam, kweli imekuwa ni safari ndefu hiyo, lakini kwa sasa hivi tunasema ni Mola tu aiweze kuweka roho yake mahali pema. Na polisi.